Tour maalum ambayo leo weekend kama unavyojua kurefresh utalii wa ndani na vitu kama hivyo. Tuko hifadhi ya taifa ya Tarangire. Wadau ambao wamefika hapa, nazungumza na dada hapa. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko vizuri?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nezaeli Urio.
Okay. Hebu tuambie ni mara yako ngapi unafika Tarangire?
Ya pili.
Okay.
Yeah.
Leo unatamani kuona nini zaidi?
Simba na wanyama wengine ambao sijawaona mara ya kwanza nilipofika.
Okay.
Yeah.
Okay, ni ya pili. Ya kwanza ilikuwa kama hii?
Ilikuwa ni family tour.
Okay.
Yeah.
Upekee wa hii tour ya leo upoje kwako? Upekee wake upoje leo?
Ni nzuri kwa sababu niko na watu ambao sijuani nao, kwa hiyo tunajenga urafiki hivyo.
Okay. Unawaambia nini wale ambao hawana tabia ya kufanya utalii? Yaani wenyewe wanasikia kuna simba, kuna chui lakini hawajawahi kumuona.
Na washauri waje kwa sababu utalii ni mzuri, tunaisupport nchi yetu. Kama unavyojua sasa hivi utalii ni njia mojawapo ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunawashawishi waje kupitia hivi tunavyoenda tunafanya domestic tourism, tunawasaidia na wao waone kitu gani kipo kwenye hifadhi, kwa hiyo watakuwa motivated kuja kwenye hifadhi. Tunawakaribisha sana kwenye hifadhi zetu. Yeah, hivyo.
Yeah. Hifadhi yako ngapi kuja hii ni Tarangire? Kuna hifadhi nyingine tofauti na Tarangire ulio kufika?
Ndio.
Okay. Hifadhi gani?
Mikumi, Udzungwa, Manyara, yeah, na
Kwa kifupi una uzoefu na utalii yani.
Yeah, na uzoefu, nimesomea utalii.
Kumbe pia ni uko kwenye sehemu yako huko.
Yeah, ndio.
Kwa wale bila shaka pia utatuelekeza mambo mbalimbali ambayo hatuyajui sasa.
Yeah, nitaelekeza.
Yeah. Bwana, ipo hivyo. Mimi naitwa John Walter, umemsikiliza Urio na yeye ni mtaalam bana, akasomea masuala ya tourism. Kwa hiyo tunapozungumza masuala anayafahamu. Bado tuko na wadau mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya utalii wa ndani katika hifadhi hii ya taifa ya Tarangire. Niko na baba hapa, atajitambulisha majina alafu atatuambia umuhimu wa tour kama hizi. Karibu sana baba.
Asante sana.
Naam, majina yako ni nani?
Mimi naitwa Martin Benjamin Madai, mkazi wa Babati. Mimi ni mtumishi wa Mungu, pia ni mchungaji. Na leo nimefurahi kuwepo hapa kwa miongoni mwa watu ambao wamekuja kwenye utalii huu wa ndani.
Karibu sana.
Asante sana.
Na ni tour yako ni mara ngapi unafika katika hifadhi hizi za mbuga za wanyama?
Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika katika hifadhi ya Tarangire. Ndio.
Na mategemeo yako ni yapi leo?
Leo natarajia niingie nikaone wanyama ambao ni mali ya asili ya Watanzania hapa Tarangire.
Kwenye nyumba za ibada kule kwenye kanisa lako ulishawaza hivi waumini siku moja nikae na waumini wangu niwapeleke sasa na wenyewe wakatalia, au ndo ukitoka huko utaondoka na ile wazo?
Ni kiu yangu sana. Kwanza ni siku ya ibada, siku ya Jumapili. Lakini niliona ni waage wenzangu kule kanisani nipate fursa kuungana pamoja na wadau hawa ambao wamekuja huku kwenye utalii wa ndani ili nijiridhishe, nifurahie, na nikirudi nitakuwa tayari kuwashawishi na waumini waweze kuja kufanya utalii wa ndani.
Unawaambia nini sasa wale ambao hawajawahi kufanya utalii popote pale?
Kwa kweli nawahimiza kwa sababu utalii ni kitu kizuri sana. Hasa ukizingatia sisi wa Tanzania. Mimi ni mwenyeji wa mkoa huu wa Manyara. Leo nina miaka 64. Sijawahi kukanyaga kwenye hifadhi. Ndo mara ya kwanza. Nimewahi kufika Ngorongoro Crater Lodge, lakini sikuwahi kufika hapa ambako ni nyumbani. Na najisikia vizuri sana na nawahimiza na wenzangu waache ile hali ya mazoea ya kusema hapa ni nyumbani nitafika siku moja. Wachukue hatua ya kuondoka ili tuweze kumuunga mkono rais wetu ambaye ameanzisha tukio hili la Royaltour kwa Watanzania na kwa nchi zingine duniani. Sasa sisi kama Watanzania tuwe na pamoja kumuunga mkono rais wetu.
Hakika umemsikiliza mtumishi wa Mungu, mchungaji huyo, na yeye ameguswa na amesema akirudi kule ni hamu yake kubwa, shauku yake kubwa kuhakikisha pia na waumini wanafika katika hifadhi hii hapa ya taifa ya Tarangire kutalii. Tuko Babati hapa, lakini kuna wengine Babati hapa hapa, hifadhi ipo hapa hapa, hawajawahi kufika.
Yule ana more than 100 years. Ni tembo mkubwa, na ukitaka ujue miaka yake we angalie lile lipembe lile. Utaona hapa kuna gepu fulani ambazo tunazionaga. Kitu kingine hapa kilichopo ni kitu kinaitwa Chui. Chui wapo, lakini huwa ni tabu sana kuwaona kwa sababu wanapenda sana kukaa sehemu zilizo tulia, baridi, ambao hawataki bugdha. Hapa Silalei ni picnic site ambayo imetengwa rasmi kwa ajili ya chakula. Ukitoka hapa kuna picnic nyingine iko kule mbele inaitwa Matete. Lakini vile vile kuna sehemu tunaita Serengeti ndogo. Unaweza ukampata hawa leopard. Wajue kwamba utalii mzuri uko katika mkoa wao. Na serikali tumejaribu kuiambia kwamba tutengeneze ile njia kuingilia Mamire. Ikisha tobolewa ile Mamire, kwa sababu sisi tumekuja hivi, sisi tungetokea hapa. Kwa hiyo ni karibu mno, ni kilomita chache sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, huu ndio utalii wa ndani ambao mnatakiwa ninyi wa Tanzania wenyewe kwanza muujue na muufahamu kama mimi ninavyofahamu. Hakuna kitu chenye raha kama hichi. Hakuna kitu kinachopoteza stress kama hichi. Na mtaona wenyewe, na utakaporudi nyumbani utaona umerefresh kitu fulani na utakuwa umeelewa kitu fulani. Lakini kama unakuja na mtu ambaye anaielewa Tarangire vizuri, sio uje na mtu anakuja kukupigia bla bla na kurudishia kule getini, unaingizwa kidogo, umemwona twiga, umemwona faru, alafu mnarudi. Hiyo yote ni kusevu mafuta, asije akapata hasara kubwa ya mafuta. Lakini mtu anayekuleta hapa akakuzungusha huko kwenye ziwa, huyo amekufikisha mahala pake. Hamna ubishi.
Kama nilivyokuambia kwamba kuna mengi ambayo utayaona katika hifadhi ya taifa ya Tarangire katika tour hii maalum, na hapa tumefika na tumejionea. Umesikiliza hisia zao mbalimbali wakielezea namna ambavyo wamefurahishwa na utalii huu hapa wa ndani. Na nikwambie tu ama nikusii, uwe na utaratibu huo ndugu yangu, kutalii, kutembelea hifadhi ambazo zipo nchini. So tunaangalia tu tembo kwenye picha, pundamilia kwenye picha, fika moja kwa moja hifadhi ya taifa ya Tarangire iko Babati, Manyara.
Jina langu mimi naitwa Ali Msuya, ni mfanyabiashara ya utalii, nasafirisha watalii kutoka sehemu mbalimbali. Hili eneo linaitwa Silalei. Silalei wazungu wanaita swamp area, ambayo ndio hii hapa mnaiona. Hakuna mnyama anayekosekana hapa. Wanyama wote wapo hapa. Ukifika Silalei kuanzia Juni tarehe 15, wanyama wote kutoka Serengeti, kutoka Masai Mara, kutoka Ngorongoro na sehemu nyingine mbalimbali, wote wanahamia huku. Hasa wale wakubwa wanatangulia kwa ajili ya kula hizi nyasi ndefu. Alafu wanafuata wanyama wengine wadogo wadogo kwa ajili zile nyasi ndefu zimeshaliwaliwa zimepungua, na wao wanakuja wanaingia. Kwa hiyo hili eneo kiukweli ni eneo maarufu sana. Lakini sio hilo tu. Kuna bwana alikuwa anaishi hapa anaitwa Mzee Misano. Aliwahi kuishi hapa, aliyemuondoa hapa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alimpa shilingi 1500, akamletea na lori la kuhamisha mbuzi wake na ng'ombe zake na vitu vyake, akamjengea kajumba fulani huko Taifa Njema. Lakini sio hilo tu. Kuna mtu alikuwa anaitwa Bror Blixen enzi hizo, ambaye ndio Meja Cooper. Unapoelekea njia ya Dareda pale, amezikwa pale pembeni, ambaye alikufa kwa ajili ya kupiga bata kule Lake Bereko, amezikwa pale. Waliwahi kuja na mtu anaitwa Prince Charles. Waliingilia sehemu moja inaitwa Mdori, wakapanda, wakaja hivi, wakaja, wakapita huku kote walipita, hata wakina Vasco da Gama hao. Na hisi walifikafika huku. Kuna mtu anaitwa Hemingway, naye alikuja huku akiwa na marafiki zake mbalimbali. Na wameandika kitabu kimoja kizuri sana kinaitwa nini? Kinaitwa African Tours, na kingine kimeandikwa Zoo Without Fence, ambacho ndio hichi unachokiona hapa kwamba hamna fence lakini wanyama wamejaa. Kwa hiyo wameandika kitabu kama hicho. Vitu ni vingi sana walivifanya wale watu. Na hizi historia tunapata kwa baba zetu, babu zetu. Mtu kama Meja Cooper alikuwa ananunua meno ya tembo kutoka hapa. Hata na hisi na ngozi za wanyama mbalimbali alikuwa ananunua kutoka hapa. Na vitu vingi tu wamevifanya humu. Tumerithi, tuwarithishe.
Kwa majina naitwa Sofia Lusulo, natokea Manyara. Kwa leo, kwa kupitia hii tours nimejifunza vitu vingi. Moja wapo nimejifunza kujua wanyama mbalimbali. Pia nimejifunza baadhi ya maeneo nilikuwa sijui haya ya nani ya Tarangire.
Pia inatuletea ushirikiano.
Tuzungumzie, ni mara yako ngapi kutalii kwenye hifadhi yoyote hapa nchini?
Ni mara yangu ya kwanza.
Kabisa. Kwa hiyo wanyama wote pia unaona mara ya kwanza?
Naonaga mara nyingi, lakini kwa utalii zaidi ni mara ya kwanza.
Kwa hiyo unaonaga tu kwenye picha picha kwenye nini?
Nikiwa nasafiri nini sehemu, baadhi ya sehemu, lakini ile kwenda yaani kuingia kama hivi kwenye hifadhi ni mara yangu ya kwanza.
Ni mnyama gani umekuwa surprised kumuona leo?
Wote nishaona, ila yani imekuwa surprise pale kwa kuona karibu zaidi.
Bwana, asante sana.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Clement Mganga, na kwenye hii tour mimi kitu ambacho nimejifunza ni kwamba tunavyo vivutio katika nchi yetu, tunavyo vivutio vingi, wanyama ni wengi, mazingira ni mazuri, mandhari ni mazuri. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba Watanzania tujitokeze kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani. Utalii wa ndani ni kitu ambacho kinavutia na pia inaondoa stress za wiki nzima. Kwa hiyo angalau tumeweza kuja kuangalia na kuweza kuona kitu fulani ambacho kinaweza kikatusaidia katika kurefresh mind. Ndio.
Unafikiri ni kwa nini Watanzania hatuna utaratibu wa kufanya utalii wa ndani?
Ni maisha ambayo tunaishi ni kwamba kila mtu anakuwa na vipaumbele vyake, lakini pia pamoja na kuwa na vipaumbele vyake, pamoja na hali ya uchumi wa Kitanzania nayo kidogo inawasababishia watu wengi wanaweza wakaona kama akifanya utalii ni kama anapoteza pesa, lakini kumbe kuna faida zake ambazo zimejificha katika mazingira ya kutalii. Ndio.
Kwa jina naitwa Naomi Kapambala. Kwanza napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuamka salama na kufanya utalii wa ndani wa kutembelea eneo letu la Tarangire ambalo liko katika mkoa wa Manyara. Watu wengi hudhani kwamba Tarangire iko Arusha. La, Tarangire iko Manyara. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa kuiomba serikali kwamba ili kurahisisha usafiri wa utalii wa ndani wa Wanamanyara, basi ile barabara ya kupitia Mamire itengenezwe kwa haraka ili iwe ni njia ya mkato, na pia itaongezea mkoa wetu kupata kipato kikubwa zaidi. Watu watatoka Dodoma, watatoka Singida, badala ya kuzunguka kupitia Minjingu, watapita ile ya kupitia Mamire na baadaye kuingia kwenye hifadhi. Lakini tuendelee kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutangaza utalii katika nchi yetu. Royaltour aliyoifanya imesaidia watalii kuongezeka kwa wingi. Sasa hivi watalii wengi wanaingia nchini kwetu, na kwa maana hiyo tunainua pato na uchumi wa nchi yetu. Niwaombe Watanzania, niwaombe Wanamanyara katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumuunge mkono Rais kwa kufanya utalii wa ndani. Hauna gharama kubwa, una gharama nafuu. Na kumbuka leo tumechanga kidogo, tumeweza kuona wanyama wa aina mbalimbali, lakini pia tumeondoa mawazo ya kushinda nyumbani. Asante sana.
Mimi naitwa John Walter. Tafadhali endelea kubaki